Sio hivyo hivyo, yeye alikuwa ni rais wa Afrika, lakini hata hivyo mwelekeo wa bara la Afrika ni uamsho. Nataka muone connection. Lakini sio hivyo tu, Mungu amemuinua na kumpa nafasi. Yeye ni nani? Yeye ni mjumbe katika halmashauri kuu ya dunia Pentekoste duniani. Sio kanisa moja, duniani. Yaani makanisa yote ya Kipentekoste Mungu amemchomeka na yeye akaingia pale duniani. Kwa hiyo unaweza kuona, lakini hata hivyo hii agenda ya uamsho ndio agenda ya makanisa ya Kipentekoste duniani. Lazima tuanze kusoma upepo. Viongozi tusome upepo, mwelekeo wa upepo. Waarabu walijifunza kusoma mwelekeo wa upepo walipokuwa wanakuja Afrika kufanya biashara. Kuna kipindi upepo ulikuwa unatoka huko unakuja huku East Africa. Kuna kipindi unageuka unaenda kule. Wanatembea na ule upepo. Upepo unaonyesha kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Kuna kitu Mungu anafanya. Amnielewi, kuna kitu Mungu anafanya. Na ili Mungu afanye kitu mahali anahitaji mtu mwenye akili. Biblia inasema nikaangalia nione kama kuna mtu miongoni mwao mwenye akili atakayesimama katika ukuta ulipo na nyufa. Anasema lakini sikuona. Mungu anatafuta nani? Anatafuta mtu, na huyo mtu ni wewe. Nataka niwahakikishie, nyie sio viongozi kwa bahati mbaya. Na msifikiri kwamba ni kwa sababu mna uwezo. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Mungu haokoi kwa mshale, sema amen. Mungu haokoi kwa farasi, sema amen. Mungu haokoi kwa uchache wala wingi. Lakini Mungu anaokoa kwa mtu ambaye yuko tayari kutembea naye, ambaye yuko tayari kusimama naye. Mungu yuko tayari kufanya kazi na huyo mtu. Inaeleweka? Kwa hiyo kiongozi ndio atakayefanya kusudi lisimame, ndio atakayefanya kusudi lilale. Mimi baada ya kutoka Mtama na kuona ile kazi na vile mipango imepangwa, kwanza nikasema tumebarikiwa kwa kumpata askofu wa design hii. Amnielewi, tumebarikiwa kupata askofu wa namna hii. Kuna dini kubwa ilisema tukimpata tu huyu mtu, sisi tunampa uongozi wa kitaifa, hatuongoze. Naomba isiwe penye miti pasiwe na wajenzi. Naomba tuwe na miti na tuwe na wajenzi katika jina la Yesu. Sawa? Kwa hiyo tulibebe ili kusudi. Mimi nilisema, mimi kama wachungaji wote watakataa huu mpango, mimi nitakubali. Mimi nitasimama kwa nafasi yangu kuutumikia huu mpango. Bwana asifiwe sana. Naomba mniangalie kitu kimoja. Mimi ni mwalimu. Jitahidi kukaa darasani. Kukaa kidarasani. Kuna mkao ukikaa unaweza tu ulale. Umeelewa kitu nazungumza? Na ujaje hapa kutoka nyumbani kulala. Umekuja hapa kufanyaje? Kujifunza. Kwa hiyo kaa vizuri kabisa. Usikaa unaegemea kiti namna hii. Kaa kama mwanafunzi darasani. Nani ananielewa kitu nazungumza? Kaa darasani na kubali hichi kitu kiingie ndani yako ukakifanyie kazi. Sikiliza, viongozi huchochea, viongozi huhamasisha au hukwamisha na kudhoofisha umoja. Ndio huchochea, ndio huhamasisha au kukwamisha na kudhoofisha umoja wa mahali. Viongozi wa section, kuna viongozi wa section jambo likitoka huku jimboni anaanza kulalamika. Yaani yuko pale anaongea kwa kulalamika. Sijui wameleta mipango mambo gani haya. Kwa nini yani kama ni kama sio cha kwako. Ukiwa kiongozi, swala likija libebe kama kiongozi. Ukiwa kiongozi, swala likitoka juu, acha kujiweka pembeni. Wewe ndio mkono wa lile jambo.
Wewe ndio mhamasishaji wa lile jambo. Lakini kuna viongozi jambo lolote likitokea, kabla hata hajalifikiria ameshaanza kulipangua, ashaanza kusema haliwezekani. Kiongozi ni mtu anayeona uwezekano kabla ya mtu mwingine yeyote. Nasema anaona uwezekano kabla ya yeyote. Unaelewa kitu nazungumza? Wakati watu wamezimia, unawaambia jitieni nguvu, amkeni, kama Daudi. Watu wamelala chini wanalia, wamejigaragaza, familia zao zimechukuliwa. Baada ya kulia akajitia nguvu katika Bwana, akawaambia wanaume changamkeni. Mnamkumbuka Paulo? Paulo yuko kwenye boti, bahari, kwenye chombo, sijui meli. Siku kadhaa watu wamepoteza matumaini ya kuishi. Lakini anasema yule malaika ambaye ni wangu, ambaye nasimama mbele zake, amenitokea. Anawaambia wanaume changamkeni. Wanaume wameshindwa kuchangamka. Watu wameogopa mpaka hawali chakula. Akachukua mkate akaanza kula, kuonyesha alama ya uhai. Alipoonyesha alama ya uhai, na wengine wakachukua mkate wakala. Kiongozi amewaonyesha kuna tumaini. Waonyesheni watu matumaini. Waonyesheni watu uwezekano. Oneni moto, msione baridi. Oneni vitu katika jina la Yesu. Sema amen. Nani anaelewa kitu nazungumza hapa? Natamani uelewe, ili tukae katika hizo nafasi zetu za uongozi na vitu vifanyike. Viongozi huonyesha njia au kupoteza watu. Ndio ambao wana njia au kupoteza watu. Kuna viongozi wanagawa kundi, wanajenga mbegu ya chuki. Unakuta watu wanafanya kazi katika ofisi moja, labda ni viongozi wa section, viongozi wa idara, hawaelewani, wana migogoro, wana ugomvi. Nataka niwaulize, nini kinawafanya mgombane? Migogoro inatoka wapi? Na ngoja niwaambie kitu kimoja, acheni kutamani nafasi za wenzenu. Kuna watu wanawachukia viongozi wao walio juu yao kwa sababu wanatamani. Yaani kuna watu wako mahali badala ya kuhubiri injili wanatengeneza maslahi, wanapiga kampeni, wanataka kumwangusha mwangalizi, wanataka wawe wakurugenzi, wanataka wawe makatibu. Ridhika na hapo Mungu alipokuweka. Tosheka na hapo Mungu alipokuweka. Alafu hapo hapo mtumikie napo Mungu. Na Mungu akiona kama kuna haja ya kukunyanyua, atakunyanyua. Lakini leo hii tunazungukana. Tuna wivu. Mmebadilisha kusudi, mmeleta wivu. Mmebadilisha kusudi. Tunataka tuheshimiwe zaidi. Rizika na nafasi yako, tumikia Mungu. Unakuta ndani ya section kuna watu wa mwangalizi, kuna watu wa katibu, mnawagawanya watu. Hawa watu sio wa mwangalizi wala sio wa katibu, ni wa Kristo. Hawa watu ni wa Yesu. Waongozeni watu wamuone Yesu, sio wawaone nyie. Wamuone Yesu. Bwana asifiwe sana. Nani anaelewa kitu nazungumza? Ndipo hapo migogoro inatokea. Lakini ukiwa kiongozi, ukiona kipawa ndani ya mwenzako na wewe ni kiongozi wa juu, muachilie, mpe nafasi. Usikabe kila mahali. Angalia askofu mkuu, yeye PhD yake ni ya mambo ya utawala, uongozi. Nadhani angezungumza na nyie angeongea kwa kueleweka kuliko hata sisi. Lakini hajaamua kukaba kila mahali, ametuachia. Na angekuwepo ungemuona amekaa pale, anatuachia sisi tunaongea. Sasa kuna mtu yeye anafikiri yeye ndo ana kila kitu. Huwezi kuwa na kila kitu.
Huwezi kuwa kiongozi ukafiti kila eneo, na ndio sababu mko wanne, na ndio sababu mko kadhaa, hauko peke yako. La sivyo basi tungekuacha wewe peke yako uwe kiongozi. Nani ananielewa? Tukubali kubadilika, tukubali kugeuka, tukubali tusimpe shetani nafasi. Kuna namna tunamtumikia shetani bila kujijua. Tunasema tunampinga shetani, lakini kiukweli hatumpingi. Kiukweli tunamsaidia. Tunajeruhiana. Tusifanyike silaha za adui, tufanyike silaha za Yesu Kristo. Tufanyike marungu ya Yesu Kristo. Tufanyike vyombo vya Yesu Kristo. Tusifanyike vyombo vya uharibifu ndani ya kanisa. Ukinielewa nataka kusikia amen. Kama nilivyosema, Mungu anatafuta mtu. Mungu anakutafuta. Unapoona fundisho hili, Mungu anakutafuta. Unajua, kama tukikubali na kutii, tutakula mema ya nchi. Kuna vitu tunavitafuta lakini hatujui namna ya kuvitafuta. Wanafunzi watu walikuwa wanataka vitu kwa Yesu, wakawa wanang'ang'ana na mikate. Yesu akawaambia msifanyie kazi mikate. Kuna kitu mkikipata mtapata na mikate pia. Haupo hapo ili utafute heshima. Mtumikie Mungu. Ukimtumikia Mungu, Baba atakuheshimu. Biblia inasema hivyo. Kitabu cha nani? 10 na ngapi? Mstari wa ngapi? Anasema mtu akinitumikia anifuate. Mahali nilipo mimi ndipo na mtumishi wangu atafanyaje? Alafu Baba atafanyaje? Leo hii watu wanatafuta heshima badala ya kutumika. Tutakapotumika heshima inakuja. Biblia inasema ukimtumikia Mungu, Baba anasema nilipo ndipo na wewe utakuwa. Kwa hiyo kinachokuvuta, kinachokupeleka. Wangapi wamenielewa kitu nazungumza? Nashukuru kama mnanielewa. Nimezungumza kwamba Mungu anatafuta mtu na hajaanza leo. Historia inaonyesha Mungu alipotaka kufanya jambo mahali fulani, alitafuta mtu atakayeelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, huyu ndugu Isaac Lim kutoka Singapore anasema hivi. Isaac Lim kutoka Singapore anasemaje? 1 2 3. Ehe. Ehe. Upo TAG kufanya kazi kwa niaba ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anapotaka kubadilisha upepo, Mungu anapotaka kubadilisha mwelekeo wa jambo, anatafuta mtu. Anakutafuta wewe. Kwa sababu Mungu hawezi kushuka peke yake ili abadilishe upepo. Na nataka nikwambie, hatafuti watu wenye uwezo, anatafuta watu walio na utayari. Sio wenye uwezo. Mungu huwapa watu uwezo. Akiongea na Musa anamwambia Musa, sio mimi ninafanya mdomo usiozungumza uzungumze. Anamwambia mimi nina uwezo wa kumfanya asiyezungumza afanyaje? Maana yake mimi ninaweza kufanya jiwe. Yesu akasema msipoimba mawe yataimba. Yaani Mungu anaweza kutumia chochote. Mungu anaweza kuwekeza popote. Lakini kwa mtu ambaye yuko tayari. Natamani tuwe na utayari. Natamani tuelewe kwamba kuna mwelekeo Mungu anataka kutupeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa kwanza tunamuona ni nani? Tunamuona Ibrahim. Historia inaonyesha dunia ya kipindi kile wote walikuwa wanaabudu miungu. Walikuwa wanaabudu miungu mingine. Mungu katika kuangalia akamuona mtu anaitwa nani? Akamuona Ibrahim. Alipomuona Ibrahim akamuita. Ibrahim akafanyaje? Akaitika. Akamwambia toka katikati ya ndugu zako, katikati ya jamaa zako, katika ardhi yako, Nenda nitakapokuagiza. Leo hii tunataka kuwa viongozi, tunataka kumtumikia Mungu wakati tumeshika maslahi yetu. Toka. Kwa hiyo akakubali kutoka. Paulo katika kitabu cha Waibrania sura ile ya 11 anasema Ibrahim akatoka, akaondoka asijue aendako. Maana yake amemsikiliza Mungu. Yaani maana yake watu ambao wanatembea na Mungu kama viongozi ni watu ambao wanamtazama Mungu, sio wanajitazama wao. Pia unakubali ku sacrifice. Kuna vitu uviache. Huwezi kubadilisha historia wakati umeshikilia vitu vya zamani. Kuna vitu lazima uviachie. Na ndio sababu Ibrahim akalipa gharama ya kuacha baba na ndugu zake, ardhi yao, akakubaliana na jambo la Mungu. Achana na mipango yako, achana na vipaumbele vyako, achana na mwelekeo wako, kubaliana na mwelekeo wa Mungu aliye hai. Nani anaelewa kitu nazungumza? Kubaliana na mwelekeo wa Mungu. Mwambie Mungu, niko hapa. Musa na yeye tunamuona Musa anamwambia Mungu anampa mission ya kuwakomboa wana wa Israeli. Anataka msimu mpya utokee kwa taifa la Israeli. Maana yake msimu mpya kwa taifa la Israeli ulitegemea juu ya uitikio wa Musa. Mmebeba hatima za watu, mmekalia hatima za watu. Kuna mabadiliko mnayo ya watu hayatatokea mpaka mkubali. Nani anaelewa kitu nazungumza? Msichoke kunyanyua mikono nikiwauliza, mnanielewa? Mnyanyue mikono. Sema tuko darasani. Darasani ni pamoja na kunyanyua nini? Haya, wangapi wananielewa? Si unaona mimi nahubiri muda wote mkono unacheza tu. Kila nikijaribu kuusimamisha unajikuta umenyanyuka huko hivi. Unatoa maelekezo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunamuona Musa. Mungu anamtokea Musa. Biblia inasema Musa akaona kijiti kinawaka. Alafu Musa akasema nitageuka niaone haya maono makubwa haya. Biblia inasemaje? Mungu alipoona, nitakuja kuifafanua huko mbele ya safari. Biblia inasema Mungu alipoona Musa amegeuka. Unaweza kuwa katika uongozi na bado hujageuka. Yaani wewe ni kiongozi, maana yake Mungu anakusubiria ugeuke. Akiona umegeuka, nataka nikuambie kuna mafunuo yanaenda kutokea hujawahi kuona. Kuna sauti itaenda kuzungumza na wewe. Katika geuko lako unamruhusu Mungu kufanya kitu. Kwa hiyo Mungu anataka watu watakao, amnielewi. Mungu anataka watu watakao sema katika jina la Yesu, ni wakati wangu wa kugeuka, na sasa ndio wakati. Sema amen. Nataka kuamini mnanielewa kwa mbali. Sawa sawa. Kwa hiyo Musa aligeuka na Mungu akatengeneza historia ambayo iko kwenye Biblia leo. Na Musa alikuwa kama wewe tu, anamwambia Mungu, mimi ni nani? Kama ambavyo umekaa hapo unasema mimi ni nani kwenye TAG. Wewe ni wewe na Mungu ni Mungu. Wewe ndio atakutumia wewe. Mungu, nimeangalia, Mungu anatumia watu wa kawaida sana. Sio kwamba wenye uwezo hawatumii, lakini Mungu wengi, hata Paulo anasema si wengi wenye elimu, si wengi wenye uwezo ambao Mungu aliwachukua, lakini Mungu alichagua mambo mapumbavu ya dunia. Sio kwamba wenye uwezo hawatumii, lakini amewapa kipaumbele watu wanaojiona hawana uwezo. Kwa hiyo hii ni heshima Mungu amekupatia. Sasa shida, wenye uwezo wanajisahau. Yaani maana yake tunakuja na yale matatizo yetu, sasa tunataka tuanze Kutekeleza mipango yetu, tunasahau mipango ya Mungu. Unaelewa kitu nazungumza? Inayofuata ni nini? Nani mwingine anaitwa nani? Daudi. Anataka kumpaka mafuta awe nani jamani? Mfalme wa Israeli. Kwa sababu Mungu alikuwa na agenda ya kuifikia dunia. Lakini ili dunia ifikiwe, alitaka kumpata mfalme. Na kutokea katika ufalme wake atokee mfalme ambaye atakaa katika kiti cha mfalme ambaye atampendeza Mungu, ambaye huyo mfalme atakuja kuwa ni Yesu Kristo, ili kubadilisha historia ya dunia. Katika Mungu kuangalia akamuona nani? Daudi. Ndio sababu Yesu Kristo anaitwa mwana wa Daudi, haitwi mwana wa mtu mwingine, kwa sababu Daudi alikubali kutumiwa historia itengenezwe. Kubali Mungu akutumie historia igeuke, historia itengenezwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana niliwasomea ile Zaburi ya 89 mstari wa 20. Mungu anasema nimemuona Daudi mtumishi wangu. Umeshaona, anasema mtumishi wangu, sio mtumishi wa maisha yake. Nimemuona Daudi mtumishi wangu. Yaani Mungu anamuona Daudi mtumishi, anaona utumishi ndani yake. Haleluya. Sasa sijui Mungu anaona nini. Alafu nataka niwaambie, kama unamtumikia Mungu unajua. Kama umtumikii Mungu unajua. Umekaa hapo kwa maslahi gani unajua. Huu kweli anaujua wewe na Mungu na shetani. Kwa sababu usipomtumikia Mungu unamtumikia nani mwingine? Yes. Kwa hiyo huo ukweli unajua. Unajua kabisa. Na ngoja niwaambie kitu kingine, watumishi wa Mungu. Tuwe wanyenyekevu kiasi kwamba tukubali marekebisho. Narudia tena, tuwe wanyenyekevu. Unajua moja ya kitu Mungu alimpenda Daudi, sio kwa sababu alikuwa mkamilifu, alikuwa mtu anayekubali mabadiliko. Unajua kuna kiongozi ukimwambia tatizo lake, yani ile pride, ile kiburi iliyoko ndani yake, anaona akibadilika sijui atakuwa wewe umefanyaje. Kwa hiyo anaamua kukomaa. Nataka niwaambie kukomaa sio sifa.
Sawa.
Yaani unaamua tu kukataa ili ukatae. Nataka nikwambie hiyo sio sifa wala sio ujasiri. Nani anaelewa kitu nazungumza? Usifikiri kwa namna hiyo unapata credit. Hakuna credit yoyote kwa wewe kuamua kukomaa. Ngoja, mimi sitikiswi. Mimi sio mwepesi bwana. Mimi sibabaishwi. Hapana. Naomba nitumie hili neno. Huo ni ulimbukeni. Ni ulimbukeni wa uongozi, wa nafasi. Na nataka nikwambie, ukinyenyekea pale unapopewa maagizo haimaanishi unashuka chochote. Ndio sababu Daudi aliposimama mbele za Mungu akasema, mbele za Mungu mimi nitashuka, mbele za Mungu mimi nitanyenyekea, mbele za Mungu mimi nitakuwa mdogo, lakini nikitokea mbele za watu nitapata heshima. Huwezi kunyenyekea mapenzi ya Mungu na ukakosa heshima. Unapoyatetemekea makusudi ya Mungu, unainuka, unafanikiwa. Maana ameelewa kitu nazungumza. Nina umri mdogo kwenye huduma, lakini kuna wachungaji ninawajua, yaani ni stubborn. Na mimi sijawahi kuona mchungaji stubborn yoyote amefanikiwa. Sota, huwezi kupingana na kusudi la Mungu alafu relax na kuambia huwezi. Mtu atasota sana. Nimemuona Daudi mtumishi wangu, sio mtumishi wa kwake mwenyewe, mtumishi wangu nimemuona. Alafu anasema nikampaka mafuta matakatifu. Kubali mafuta matakatifu yawe juu yako. Bwana asifiwe sana. Anasema mkono wangu utakuwa thabiti kwake. Anasema mkono wangu utamtia nguvu. Anasema adui hatamuonea, atawaponda watesi wake.
Mbele ya, anasema nitawaponda watesi wake mbele yake, nitawapiga wanaomchukia. Ukimtumikia Mungu, wanaokuchukia Mungu atashughulika nao. Ukimtumikia Mungu, ambao wanataka uanguke, Mungu atakuinua mbele yao. Ukimtumikia Mungu, ukikaa vizuri katika utumishi wako, huu utumishi wa kibiblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwingine ni Esther. Na hapa niliwaambia watu, katika hii vita alikuwepo na mtu anaitwa Baraka. Alikuwa jemedari wa jeshi la Israeli. Na Esther akamwambia, Mungu amekukusudia baraka, amekukusudia heshima. Akamwambia nenda kapigane. Baraka akawa na hofu, akasema hapana, kama we huendi mimi siendi. Akamwambia mimi nikienda hii heshima itaenda kwa mwanamke. Akamwambia potelea mbali. Walipoenda, tunamjua ni Sisera yule. Naam? Sisera anakutana wakati anakimbia, akaingia kwa ni nani? Yael. Akampa maziwa vizuri, alafu baadaye akambomoa. Heshima ikawa kwa nani? Lakini nataka niwaambie, Mungu alikuwa na njia nyingine ya kuleta ushindi kwa lile jeshi. Mungu alikuwa na njia nyingine ya kuleta ushindi kupitia kwa nani? Kwa Baraka. Kwa hiyo Baraka alipokataa, heshima ikahama. Nataka niwaambie, mkikataa kumtumikia Mungu haimaanishi kazi ya Mungu italala. Kazi ya Mungu haitalala. Ila atakayepata hasara ni wewe, maana heshima yako itahama. Kuna watu wamehamishiwa heshima kwa sababu wamekataa kusimama kwenye zile nafasi. Nataka niwaambie watu ukileta kiburi kwa Yesu, ukileta kiburi kwa Yesu, wengine wanapanda mlima, wengine wanashuka. Wengine wanapanda mlima, wengine wana. Unajua kuna wakati shetani anatuonyesha kwamba tuko wenyewe. Hata Elia alifika mahali akasema wote wameabudu sanamu, wameabudu Baali, mimi peke yangu naona wivu kwa ajili ya Bwana. Mungu akampa taarifa, akamwambia kwa taarifa yako kuna watu ngapi? Hao hao mliowasema. Anasema ambao hawajapiga goti kwa nani? Kwa Baali. Lakini alisema nimesalia nani? Peke yangu. Wakati unafikiri wewe peke yako ndio unaweza, nataka nikwambie kuna wengi usiowajua. Mlikuwa wapi? Mbona tulikuwa tuwajui? Ni wakati tu Mungu ameamua kutuchomoa. Na nataka nikwambie wako wengi tu ndani ya TG, watumishi bora ndani ya hili kanisa. Hiyo nafasi uliopo kuna watu wengi tu wanaweza kuikalia na kanisa likaenda. Wapo. Lazima uelewe kwamba Mungu amekuheshimisha. Amekuheshimu kwa kukuweka hapo. Haimaanishi amekosa watu. Anao watu. Hilo lazima uelewe. Maana kuna watu mpaka wanatembea, inafika mahali wanafikiri ni wao tu wapo. Hapana, hamko peke yenu. Mungu ana watu bwana. Amewaweka. Lakini amekupa wewe nafasi ya kwanza. Haleluya. Naomba tuelewe hivyo. Kwa hiyo Mungu anataka kubadilisha historia na watu na wewe. Kiongozi lazima awe na uadilifu wa kiroho. Hilo somo litafundishwa. Unapokuwa kiongozi wa kiroho lazima uwe na uadilifu. Kiongozi wa kiroho lazima awe mwenye imani. Kiingereza faithful, full of faith, amejaa imani. Nani ameelewa kitu nazungumza? Mtu wa imani, mtu anayemwamini Mungu. Maana yake mipango inapoletwa kwako ipokee kwa imani. Lakini kiongozi wa kiroho, kiongozi wa kibiblia lazima awe mtumishi. Sio boss, sio bwana. Wewe ni mtumishi.
Haleluya. Lakini kiongozi wa kiroho awe na upendo. Nani anaelewa kitu nazungumza? Upendo, awe na upendo. Lakini kiongozi wa kiroho awe mnyenyekevu. Unaelewa maana ya unyenyekevu? Unyenyekevu sio kukaa hivi. Kukaa hivi ni ukimya. Kuna tofauti ya ukimya na unyenyekevu. Kuna watu ni wakimya lakini wana kiburi. Unyenyekevu ni kinyume na kiburi. Maana ya unyenyekevu, tafsiri yangu rahisi ya unyenyekevu ni kulifanyia kazi neno. Ndio maana ya unyenyekevu. Mtu anayesikia neno na kulitenda ndio unyenyekevu. Haleluya. Ndio sababu Yesu akasema mimi ni mnyenyekevu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Lakini kuna kipindi alipiga watu kikoto pale ndani, kila mtu akatokea mlango wake, wa kutokea dirishani akatokea dirishani. Na huo ni unyenyekevu. Msiende kupiga watu vikoto huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiongozi wa kiroho lazima uyaelewe maono yako, uwe focused, uyashike yale maono. Shika ile ndoto. Ni Paulo alisema yale maono niliyopokea sikuyaasi yale maono. Ni Paulo Anasema sikuyaasi maono. Msiyaasi maono ya uamsho. Msiasi haya maono. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna maana zimeonyeshwa hapo za uongozi. Mwangomile, tuende mbele. Swald Sanda anasemaje? Uongozi ni nini? Mliona jana tumeshawishiwa kutoa pesa hapa, si ndio? Uongozi ni ushawishi. Unawashawishi watu, unafanya watu wanashawishika. Ndio maana ya uongozi. Askofu Mtokambali hafanyi kitu bila kushirikisha watu. Angekuwa na uwezo wa kushirikisha watu, si inabidi niwape mifano Na kuna haja ya kutoa mifano huko mbali, si tutoe hapa hapa. Tutoe hapa hapa. Kwa hiyo unaweza kuona ana jambo ameshaliangalia, lakini utashangaa analishirikisha. Unajuaga kuna vitu unakuta huyu mzee anaongea nawe. Sasa unajiuliza, hata si angesema tu, angeamua tu kufanya, lakini haamui kufanya. Anakuambia, unajua Nimrod, kuna hili na hili na hili. Alafu yeye anafanya maelezo, anajieleza. Huyu askofu Mtokambali huyu. Yaani unakuta kuna jambo linatakiwa lifanyike, anakupigia simu, anajieleza. Mpaka unataka kuzuia, mzee usijieleze, we niambie tu fanya. Lakini hataki kusema fanya, anajaribu kukueleza ili ushawishike. Nani ameelewa kitu nimezungumza? Unajua nabadilika. Ungekutana na mimi kabla, hata hivyo bado pembe zinaendelea kukatwa taratibu. Unakaa na viongozi hawa, unabadilishwa. Umeelewa kitu nazungumza? Mzee, mimi nilianzaga kunyoosha mstari nikiwa darasa la kwanza. Mimi darasa la kwanza niliteuliwa monitor wa darasa. Kwa sababu aliyekuwepo alikataa. Nikateuliwa. Sitasahau darasa la kwanza. Nililinyoosha darasa kwa sababu nilikuwa sitaki kusikia hata mtu anakohoa. Darasa la watu wakasema huyo hatumtaki. Kwa hiyo walimu walipokuja darasa akasema huyu hatukumweka sisi, hatumtaki. Mimi nikasema nataka umonita. Wakasema basi tupige kura. Nilipata kura hii. Unajua hiyo kura moja ya nani? Unaweza kuelewa. Nilijipigia kura mwenyewe. Kwa hiyo akaniondoa kibabe namna ile. Lakini nikakaa kwenye lile darasa. Tulipofika darasa la 5 sijui la 6, ikabidi wanirudishe.
Safari hii walinirudisha, alafu na unabii ukatoka hapo. Kuna mwalimu anaitwa Charles Mmoja alinitabiria kabisa. Kura zikapigwa, wakanirudisha kwenye umonita. Alafu yule mwalimu akatabiri akasema watu kama hawa watafika mbali sana. Alitabiri hivyo. Lakini safari hii nikaliongoza darasa tofauti. Bwana asifiwe sana. Na kutokea hapo nikaenda kuwa kiranja sasa huko. Ile picha siisahau. Bwana asifiwe sana. Sasa hivi nilikuwa nasemaje tena? Ukishawishi. Unajuaga mara nyingi leo wazee ndio wanasahau. Wanasahau hivi nilikuwa wapi tena? Na huwa mimi nawacheka. Sasa leo kwa mara ya kwanza na mimi nimesahau nilikuwa wapi. Sasa sijui wameanza kuniambukiza uzee. Kwa hiyo ni ushawishi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo baadaye wameshawishika na wakaniona nafaa kufanyaje? Kuongoza. Kwa hiyo tuwashawishi watu. Na nilikuwa nazungumza kwamba Bwana amekatakata pembe akabadilisha, ingawa bado kuna misimamo lakini amebadilisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo uongozi ni ushawishi. Unapokaa pale shawishi watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wamekubaliana na mimi? Vizuri. Maana ya pili ya uongozi unatoka kwa Bernard, anasemaje? Kwa hiyo ukiwa kiongozi wafanye watu wajiamini. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo kwa kuwapa kazi, sawa jamani, eh? Kwa hiyo ni uwezo na utashi wa kuwaaminisha, kuhamasisha wanaume na wanawake katika kusudi moja na kuwajengea kujiamini. Maana yake wape kazi, waonyeshe wapi tunaenda, wape majukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya mtu ambaye anaweza kukupa kazi mpaka ukashangaa, alafu kazi kubwa mpaka ujiulize, kwani huyu mzee amenionea ni ameona nini? Ni mzee mtoka mbali. Anaweza kukupa jukumu. Yaani nimeingia tu pale mpaka nikajiuliza kwa nini niliongeongea pale, au ni kwa sababu niliongeongea hii issue ikaniangukia. Kwa sababu tumeingia kwenye kikao nikajikuta nimepewa uwenyekiti wa kusimamia kitu fulani, lakini kwa sababu niliongeongea. Sasa ndio nimekuja tu na akaniamini hapo hapo, mzigo mkubwa umewekwa juu, na bado napambana nao na nazidi kumuomba Mungu, Mungu, huu mzigo ufike salama. Umeshaelewa eh? Na unaelewa kwamba ukifanikiwa kuna kitu atakuwa amekibadilisha ndani yangu. Umeelewa kitu nazungumza? Kwa hiyo tuwaamini watu, waaminini hata vijana. Wapeni na vijana kazi. Mmenisikia wazee? Muigeni mzee mwenzenu. Msione tu kwamba vijana sisi ni wabaya. Msisahau hata nyinyi mlikuwa vijana. Kwa hiyo msiwatendee wengine hivyo. Wangapi wanaelewa kitu nazungumza? Na hata kama umeingia kwenye uongozi uzeeni, msitufanyie hivyo, msisubiri tuzeeke. Maana kuna wengine wanasema mimi nilisota, lazima na wao wasote. Sisi tusimame juu ya mabega yako. Wewe umesota ili sisi tusisote. Kwani tunataka kufanyiziana hivyo? Nani anaelewa kitu nazungumza? Namsikia mzee Mwicha anasema sawa sawa. Maana yake amekubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tujenge uwezo wa watu kujiamini. Tuone kwamba kuna kitu chema pia kinaweza kikatokea wapi? Nazareti. Nazareti pia inaweza ikawa na nini? Na jambo jema.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ling Hung Chang anasemaje? Kuna aina tatu za nani? Wewe ni nani? Unasukuma, unagoma. At least uwe na sifa hizi mbili, usukumike na kusukuma. So unajua kila mtu ana kiongozi wake. Kuna wakati unasukuma na kuna wakati unasukumwa. Na ngoja niwaambie kitu, falsafa ya nguvu, power. Kuwa na power bila kuheshimu power. Huwezi kuwa mtu mwenye mamlaka wakati unadharau mamlaka. Mtu anayeheshimu mamlaka kwa moja kwa moja ana attract, anaivuta ile mamlaka imjie. Hiyo ni falsafa. Kwa hiyo unapokataa kuwasikiliza watu wenye nguvu juu yako, huwezi kusikilizwa. Na mnielewe, ninapozungumza power, nazungumza power, authority. Maana yake unaweza kuwa mwangalizi lakini huna power. Unaweza kuwa mchungaji lakini huna power. Kwa nini? Ulidharau. Maana yake utasimama kanisani, utawaelekeza washirika, wewe ni mchungaji kiongozi. Hiyo ni title, sio power. Kwa hiyo una title lakini title haina power. Wewe ni simba lakini huna meno. Wewe ni nyoka lakini huna sumu. Unawaambia watu kitu hawakusikilizi. Kwa nini? Wewe huwasikilizi walio juu yako. Utavuna ulichopanda. Na mtu mmoja anasema utakula jeuri yako. Umeona? Yaani maana yake ni nini? Wewe jimbo linaongea unadharau, alafu unategemea ukiwa section utaongea makanisa ya kusikie. Na makanisa na section inazungumza, wewe mchungaji wa mahali pamoja usikilizi. Nataka kuambia hutasikilizwa. Lakini kama unanyenyekea kwa wakubwa wako, utashangaa na huku chini watu wananyenyekea. Kwa sababu kile unachokiheshimu unakiattract, unakivuta. Nani ameisikia hiyo? Huwezi kupanda mahindi ukavuna maharage. Mwambie mwenzako hivyo, tena mshike mkono huu. Mwambie utavuna ulichokipanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sukumika, lakini pia sukuma wengine. Sawa jamani? Sukuma na sukumika. Unapoambiwa sogea, sogea. Usiwe kama wateja wa yale magari ya mwendo kasi, yale ya Dar es Salaam. Yaani wao wanajiangalia wenyewe. Wakiingia tu wanakaa pale mlangoni. Na wakati kule kuna nini? Kuna nafasi, wanakaa pale mlangoni. Kwa hiyo gari linaonekana limejaa. Huo ni ubinafsi. Yaani kisa wewe umepanda, kwa mtu mwenye busara, ukipanda gari la mwendo kasi, nenda kule mbele kwenye nafasi ili wengine wapate nafasi hapo mlangoni, lakini utakuta wamekaa pale mlangoni, alafu wamekunja uso hivi. Kwani wewe ungeachwa kule ungejisikiaje? Vibaya. Sasa unafikiri huyo aliyekaa hapo kituoni yeye hataki kuwahi nyumbani? Sema anataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bobu anasemaje? Moja, kujua nini? Mbili, tatu. Kwa hiyo kiongozi ni lazima ujue ni nini maana yake, uwe na mipango ya mbele. Yaani maana yake kiongozi huwa anaona kule, sema kule, sio hapa. Ndio maana nini cha kufanya baadaye. Hiyo ni moja. Ukishajua nini cha kufanya, ujue kwa nini hicho unachokisema ni cha muhimu. Nani amenisikia? Na ukishajua ni cha muhimu, tatu, uanze kuelekeza rasilimali zako, pesa, uwezo mlionao unaoelekeza kukamilisha jambo lile litokee. Sasa Kuna jambo la kutafakari wewe peke yako. Hiyo ni warsha. Unajua muda wetu sio hautoi ushirikiano sana. Kwa hiyo maana zingine za uongozi ulizojifunza ni zipi? Kuna maana nyingi za uongozi. Okay, maana yako ya uongozi ni nini? Falsafa yako ya uongozi ni ipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati nataka kwenda kumaliza, ili nikupe dakika 5 za kumuomba Mungu kwamba Bwana, ingiza uongozi ndani yangu, nifanye kuwa kiongozi wa kibiblia. Na nataka uombe hilo. Sawa jamani? Aombaye pembe tatu ya uongozi. 1 2 3, soma. Na picha ya pembe tatu. Ehe. Zina urefu. Ehe, pembe tatu hii ya kutofanyaje? Kwa hiyo hiyo pembe tatu ambayo ni alama ya kutokuyumba inakuwakilisha wewe. Ehe, zile pembe tatu, zile pande tatu. Kwa hiyo kila kiongozi wa kibiblia anatakiwa awe kama pembe tatu hiyo ambayo ina maeneo mangapi? Sawa. Hii pembe tatu ya nini? Ya kiuongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambayo ni pembe tatu pacha. Na hiyo pembe tatu pacha ina sehemu ya kwanza ambayo ni eneo la nini? Uongozi wa nini? Uongozi wa kiroho. Na huo uongozi wa kiroho, hebu soma 1 2 3. Maana yake kiongozi wa kiroho, kiongozi, yani hiyo pembe tatu, upande wa kwanza ni uongozi wa kiroho. Sema uongozi wa kiroho, ambao uongozi wa kiroho kiini chake ni katika nani? Katika Mungu. Alafu inayofuata uongozi wa kitumishi. 1 2 3. Ehe. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ni kiongozi wa kibiblia ni lazima awe na kiroho, sema kiroho, lakini awe na utumishi. Na utumishi hapo sio servanthood, ni kuwa a slave, mtumwa wa kimabadiliko. Ehe, 1 2 3. Badiliko la kweli. Ehe, hujibadilisha wenyewe. Ehe, wafuasi wao na ulimwengu wao. Vitu vingapi? Wanabadilika wao, wanabadilisha wafuasi wao, wanaibadilisha dunia. Naomba uweke huo mchoro hapo. Kiongozi afikie uwezo wake kikamilifu na kujipatia utendaji uliotukuka. Tabia zote tatu sharti, hebu sema sharti, ziwepo katika hali ya kuendelea na kuboreka. Yaani maana yake uboreke, ziwepo na ziendelee kuboreka. Yaani unaongeza value, unaongeza thamani katika utumishi wako. Usio kiongozi yule yule. Huo mchoro hapo tunaona hapo ni nani? Kuna servant, alafu kuna nini? Kuna spiritual, alafu kuna transitional. Kwa hiyo unakuwa a transitional leader, a spiritual leader, a servant leader. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuja kuendelea na hili somo. Mungu abariki ulichokisikia katika jina la Yesu. Sema amen.